الحمد لله الذي جعل نوم سباتا وخلق الناس أشتاتا وبسط الأرض لهم فراشا وجعل الليل لباسا والنهار معاشا والصلاة والسلام على البشير والسراج المنير محمد النبي الرسول الذي ألبسه الله تعالى خلقه الكرامة والتاج القبول ورضوان الله تعالى على آله الأبرار وأصحابه الأئمة الأخيار وعن جميع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين صلاة وسلاما دائمين عليك ya Rasul Allahi. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'un alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri wale ambao wana kheri, na wale ambao hawajapata kheri, basi insha Allah tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kila aina ya kheri. Wamesubscribe chaneli hii na wapo katika miongoni mwa watu ambao wanapata faida kupitia chaneli hii, basi Mwenyezi Mungu awaondoshee mitihani, awaondoshee maradhi, awaondoshee matatizo ya aina mbalimbali, na faida ambayo tunaitoa basi iwafike moja kwa moja katika maisha yao, iwe kama ni kheri au iwe kama ni ufunguo, mafatihul faraji, ufunguo wa faraja katika maisha yao. Kwa sababu tunajua wengine wapo katika nchi za mbali kabisa, ambazo nchi zile labda hawana wataalamu katika masala haya, hawana watu, hawana mashehe labda wa kuweza kujua baadhi ya vitu, kwa sababu haya tunayoeleza ni elimu, wanasema elimu za siri, ambazo elimu hizi za siri anazibeba jini au anazibeba mchawi, halafu anatumia elimu yake kwa ajili ya kukudhuru wewe katika njia ya aina mbalimbali. Aidha akatumia njia ya majini, akatumia njia ya sihri, akatumia njia za mambo mbalimbali katika raihatu sihriya, katika mambo mbalimbali, halafu wewe ukapata ugonjwa au ukapata tatizo, au unaweza ukalala usiku lakini ukaota ndoto ambazo zikaja kuwa tahazinan, zikakuhudhunisha katika njia mbalimbali, ukashangaa ukaona kwamba kwa nini mimi nimeota hali kama hii, na usijue ni maana gani ile ndoto ambayo umeiota. Kwa hiyo sisi tupo hapa biidhnillahi jalla waala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuambia kwamba Allah yupo na haya mambo ya kielimu yapo. Kwa hiyo kwa vile yapo, basi tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili ambalo nakwenda kulieleza leo ni kila mtu analipata katika maisha yake, lakini hajajua ana baraka gani, hajajua ana kheri gani, hajajua kwamba kile ambacho kimemtokea ndani ya usingizi wake kina maana gani. Lakini mimi ninakwambia ndoto hizi ambazo unazoziota, ambazo nitazielezea, ni ndoto za mafanikio, lakini kwa vile wewe huzijui zinakuja arruyatu saliha, ndoto nzuri kabisa, lakini hujui kwa nini zimekuja kwako na kwa nini wewe ndo unaletewa ndoto hizi na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea hizi. Basi kuna mafanikio mbele katika maisha yako yanakuja, lakini sharti lazima ujue, upate mfasiri wa ndoto ile, upate mtu ambaye anajua jinsi gani ya kuitatua ile ndoto biidhnillahi jalla wa ala. Qala Allahu tabaraka wa taala, na ianza safari yangu, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yunus, anasema Allah, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wanadamu. Unaweza kuwa wewe uko Marekani, uko Qatar, uko Norway, uko Southampton, uko katika bara la Ulaya, bara la Kiarabuni, lakini Allah amesema kwenye Qur'ani, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kuna bishara ambazo zinakujia katika maisha yako. Yani duniani hapa kuna mambo yanakuja kwako kama bishara, au wenzetu wanasema kama ni maono, lakini maono yale yanakuja kwako wewe. Lahumul bushra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa bishara, anakuletea ndoto nzuri, anakuletea ndoto za kwenda Maka, anakuletea ndoto umetoa sadaka, anakuletea ndoto kwamba unajenga msikiti, anakuletea ndoto zile za kheri kabisa. Lahum bushra fil hayati dunya wa fil akhirah.
Anakuletea ndoto ambazo nzuri katika maisha ya duniani na maisha ya akhera. Ina maana kuna watu leo wanalala katika maisha yao, lakini kuna ndoto nzuri nzuri ambazo ndoto zile anaamka asubuhi zinakuwa kweli, na wakati mwingine hata baada ya wiki zinakuwa kweli, au baada ya mwezi zinakuwa kweli. Waqala baadhu almufassirin, wakasema baadhi ya wafasiri ambao wameelezea aya hii, yani maana yake arruyatu saliha, hizi ndoto nzuri ambazo za mafanikio. Arruyatu saliha, hizi ndoto nzuri za mafanikio, yaraha linsan, anaweza kuziona mwanadamu. Kwa mfano mkeo akaona mtoto wako, ukaona wewe mwenyewe, ndoto nzuri nzuri ambazo zina mambo mazuri mazuri, na Mwenyezi Mungu akakujalia kweli akatokea. Kwa hiyo anasema, wakasema mufasirina, yaraha linsan, anaziona mwanadamu, au tara lahu fi dunia, na hizi ndoto mara nyingi anaziona hapa hapa duniani. Leo tuangalie kwa mfano, labda umelala usiku ukaota labda umepata pesa, na kweli asubuhi ukaipata pesa. Labda ukaota usiku labda umeajiriwa katika sehemu ya kazi, lakini kweli asubuhi ukapata kazi. Labda umeota mkeo ana ujauzito miezi 9 akajifungua, lakini kweli asubuhi akapata ile tunasema uchungu ukampanda akajifungua. Labda umeota umeitwa ofisini, umeitwa na mawaziri, umeitwa na raisi, lakini kweli ukaitwa kweli katika kile kikao. Ndio maana akasema yaraha al-insana fi dunya, hizi ni ndoto nzuri ambazo mwanadamu anaziona katika dunia. Hata wewe uliyekuweko Marekani, uliyekuweko Qatari, uliyekuweko Dubai, uliyekuweko Omani, Saudi Arabia na nchi mbalimbali katika dunia ambayo tunafuatiliwa channel yetu ya Nuru Cinema, yaraa al-insan, unaweza ukaota ndoto as-salihan duni fi dunia, ndoto nzuri katika dunia, wa fil akhira, na katika akhira ru'yatullahi ta'ala, na katika akhira Mwenyezi Mungu akakuonesha yale mambo mazuri, kwamba kuna mtu anaweza akalala akaona ameingia katika janna, ameingia katika pepo, yuko na maswahaba, yuko na watu wakubwa, ameingia katika pepo na amemwona Mtume. Hizi zote ni ndoto ambazo zina mafanikio ndani yake, na muotaji huyu basi ajue kuna baraka, kuna kheri, na huyu ni mtu. Na kama ni mwanamke basi huyu ni mwanamke bora kabisa, yani wa kuoa wanasema watu. Na kama ni mwanamume vile vile basi huyu ni mume bora wa kukuoa wewe, kwa sababu tayari kuna arru'yatul hasana, kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa katika njia mbalimbali. Waqala alayhi assalam, na akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man lam yu'minu birru'ya saliha lam yu'minu billahi wa bil yawmil akhir. Mtume anasema asiyeamini ndoto njema, asiyeamini yale maono mazuri. Kuna mtu anaweza akaletewa maono mazuri. Kwa mfano, umeletewa labda maono kwamba wewe ni maskini, ni fukara, huna mali, huna chochote, lakini Allah akakuletea ndoto kwamba umekuwa tajiri, yani umekuwa una mali, lakini kwa vile wewe maskini ukasema, ah, mimi kwa ndoto hii sina uwezo wa kuwa tajiri, mimi kwa ndoto nimeota tu, lakini mimi ni maskini, naota pesa, naota madhahabu, naota vitu katika ardhi, lakini mimi ni maskini. Mtume anasema man lam yu'minu birru'ya saliha, yule ambaye haamini ndoto nzuri aliyeletewa na Mungu akaisema haiwezekani. Sio haiwezekani, inawezekana kwa Allah ikiwa alikuletea. Kwa hiyo man lam yu'minu birru'ya saliha, asiyeamini ndoto nzuri, lam yu'minu billahi wa bil yawmil akhir, huyo hamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kwa nini usimwamini Allah kwamba amekuletea ndoto zilizokuwa bora, amekuletea ndoto nzuri, amekuletea ndoto za mafanikio, ili mradi anakutoa katika huzuni ambayo unayo. Pengine una huzuni ya maisha, pengine una huzuni ya kazi, pengine una huzuni ya ndoa, pengine una huzuni ya matatizo mbalimbali, una huzuni ya watoto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuletea ndoto zilizokuwa nzuri za mafanikio, ikawa kwako ni bishara na baadaye zikatimia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Aisha radhiyallahu anha, akasema bibi Aisha, awwalu ma yabda'u bihi ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-saliha fi nawmihi. Hata huyo Mtume Muhammad, bibi Aisha anasema Mtume jambo la kwanza kabisa kabla ya kupewa utume wake, basi alikuwa akiletewa ndoto nzuri, ar-ru'yatu saliha, alikuwa akiona ndoto za aina mbalimbali. Yani mtume kabla ya kupewa utume alikuwa tayari Mungu alimuandaa, lahumul bushra fil hayati, alimuandaa akawa anamletea ndoto nzuri.
Na wewe huenda unaletewa ndoto nzuri za mafanikio, lakini hujapata mfasiri wa ndoto ile, hujapata mtu ambaye ni sahihi akakwambia nini cha kufanya ndoto hiyo, fanya hivi, fanya dua kadhaa, litimize jambo hilo kwa kutumia jambo kadhaa. Wengi wanakuwa hawajui kwa sababu hawana elimu za ndoto. Kwa hiyo akasema Mtume alikuwa badau lahu lwahyi, alikuwa akiletewa wahi katika njia mbalimbali, sawa, fi makani la yaraha illa jaat mithla ma falaka sabaha. Allahu akbar! Mtume yeye alikuwa, Bibi Aisha anasema la yara la raa ruya, haoni mtume ndoto yoyote alikuwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, illa jaat mithla falaka sabaha, ila asubuhi ndoto ile itakuwa kweli kama alivyoiota. Yani mtume alikuwa usiku akilala akiota ndoto lazima asubuhi inatokea. Sasa kuna watu leo sio mitume, ni wanadamu tu, ni wewe Aisha, ni wewe Veronica, ni wewe Catherine, ni wewe Muhammad, ni wewe Ahmad, ni wewe Saidi, ni wewe Juma, ni wewe uko katika nchi mbalimbali, unaota kweli ndoto hii, ndoto hizo unazoota na kweli ya raha jaat mithla ma falaka sabaha, na asubuhi ukiamka lile ndoto inakuwa kweli. Yani ukiota jambo na wewe unakuwa kweli. Tena hasa wanawake wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa ibada, wanafanya ibada, yani ukiwa unafanya ibada nzuri, unaswali, unatoa sadaka, mwanamume ukiwa unafanya khairati, basi Mungu anakuonesha ndoto nyingi. Utaambiwa tu ana majini yule anaona, sio na majini anaona, lahumul bushra, anapewa nini? Bishara. Utasema ana maruhani yule, ana maruhani yule, si maruhani, lahumul bushra. Mwenyezi Mungu anampa bishara huyu katika ndoto, ili mradi aweze kuona katika ulimwengu wa kidunia, dunia kuna nini. Najua kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alimul ghaibi wa shahada, elimu zile za ghaibu hawezi kuziona sababu ni elimu za Mwenyezi Mungu, lakini hapana, jaat lahu sabaha, unaamka asubuhi unaona kilichotokea na kweli umeota usiku na jambo lako linakuwa, basi wewe ni mtu ambaye ndoto zako ni za mafanikio, unaweza kupata mafanikio makubwa sana. Nitakuja kuyataja baadhi ya mafanikio. Falaka sabaha, asubuhi ndoto ile mtume alikuwa inamjia kweli, na wewe kweli unaota ndoto hizi nzuri na kweli zinatokea. Kwa nini usiwe mtu bora katika uhai wako wa maisha? Waruya anhu alayhi salam annahu qala li Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ya Aba Bakr ra'aitaka annani anta taraqi darajatin fasayfika bibarakataini. Abu Bakar siku moja Mtume anamwambia Abu Bakar, nimekuona usingizini kwa mambo kadhaa, kwa mambo kadhaa, kwa mambo kadhaa, kwa mambo kadhaa. Ya Rasulullah, yaqdhika Allahu ta'ala ila rahmati wa aishu ba'da ithnataini, akamwambia Mwenyezi Mungu atakupa kheri, lakini mimi nitaishi baada ya kuondoka wewe, nitaishi baada ithnataini, yani baada ya miaka 2.5, alafu na mimi nitakufa. Yani Abu Bakar alitoa tafsiri kwa Mtume kwamba hiyo ndoto ya Rasulullah ulionihadisia, basi mimi nitaishi miaka kama miaka 2050 hivi au miaka 250, yani kuna miaka pale kamtajia, alafu mimi tena nitaondoka, na kweli imetokea vile vile. Kwa hiyo utakuta kuna waja wema hawa maswahaba na Mtume, kuna ndoto ambazo walikuwa wakizungumza, walikuwa wakizielezea, lakini kweli zinaonekana katika njia mbalimbali. Raaita hadhihi ruya wa min Allahi ta'ala, hizi ni ndoto nzuri ambazo zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala Yusuf alayhi salam, tuangalie Nabii Yusuf, yeye aliota vile vile ndoto sawa, biilmin ruya, na ni moja katika elimu za ndoto. Nabii Yusuf ni kama tunasema kama ni mti wa ndoto, kupata kujua tafsiri, basi Nabii Yusuf ndo mti wenyewe. Pale alipoambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamar raaituhum lisajidin, nilivyoona nyota na mwezi, akamwambia baba yake Nabii Yaqub, vinanisujudia mimi. Basi Nabii Yaqub yeye pale pale akamtafsiria akamwambia vipi, wakadhalika yajtabika rabbaka wa yuallimuka min ta'wili alahadith, katika suratu Yusuf hiyo hiyo tunaona akamwambia Nabii Yaqub kwamba haya uliyoona katika usingizi, wakadhalika yajtabika rabbuka, Mwenyezi Mungu atakuchagua, wayuallimuka, na atakufundisha min ta'wili alahadisi, kwamba wewe utakuwa ni mfasiri mkubwa sana wa ndoto. Angalia, huyu Nabii Yaqub alikuwa ni mtume, lakini anamfasiria mwanawe mtume kwamba ukiwa mkubwa utakuwa ni mtaalamu, utakuwa Mungu atakupa, atakufundisha elimu za kujua baadhi ya mambo al-ahadisi katika ndoto mbalimbali. Subhanallah. Na kweli Nabii Yusuf alikuwa na kipawa hicho, alikuwa na uwezo huo wa kutafsiri ndoto, lakini la kumbushra kwamba alipewa ile bishara. Kwa hiyo bishara hii inaweza kukujia hata wewe ambaye upo katika uhai, katika maisha. Waqala taala rabbi qad ataitani, lakini ukipewa rehema hiyo nakufundisha wewe ambaye unaota ndoto, Ambaye unaota ndoto nzuri na zinakuwa, unamwotea mtu jambo na linakuwa, basi pendelea sana kusoma dua hii ambayo ameisoma Nabii Yusuf. Yani nakufundisha leo, ameisoma Nabii Yusuf baada ya kupewa yale mambo na elimu, akasema rabbi qad ataitani min almulki wa allamtani min ta'wili alahadith. Aliomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi umenipa ufalme huu ya Rabbi, kwa Mwenyezi Mungu, wa allamtani min ta'wili alahadith, na umenifundisha uwezo wa kutafsiri ndoto, na umenifundisha uwezo wa kutafsiri mambo mengi. Kwa hiyo na wewe ambaye unaota usiku, unaota hizi ndoto nzuri, ndoto ambazo sio mbaya, ndio maana leo sijaelezea ndoto mbaya, sijagusa kitu bado. Ndoto nzuri, basi uombe kwa Mwenyezi Mungu unapoamka asubuhi, khairun li wa sharrin ba'idan li, heri hii iwe kwangu. Yani kile unachokiota kizuri kiombe kije katika mikono yako, kwa sababu utakuwa unaota ndoto za pesa, utakuwa unaota ndoto za kheri, utakuwa unaota ndoto za kufanikiwa. Kwa hiyo lazima uombe, in kana khairan li, ikiwa hii kheri kwangu ya Rabbi, nipe, nipe Mwenyezi Mungu nipe, utasema. Na unaweza ukaamka hapo hapo usiku saa 8 kama umeota ndoto ile nzuri kabisa, umeona umekumbatia mapesa hivi, sema ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, in kana khairan li fa'atini, ikiwa hii ni kheri yangu ya Rabbi nipe, wa in kana sharran fabaidni, na ikiwa shari hii Mwenyezi Mungu niondoshe mbali, pengine ni shari ya kijini, labda majini wamenichezea, lakini kama ni kheri basi Mungu akupe. Na wallahi alazim, wewe mwotaji katika ndoto hizi za mafanikio, ukiamka asubuhi ukisoma dua hizi, basi kama ni mafanikio utayapata, lakini kama ni mitihani ya kishetani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuondoshea katika jambo lile ambalo umenena. Yani fi ilmi ruya, katika elimu za ndoto hizi, wa huwa alilmu alawwal mundhu ibtidaa alalami, ni elimu ya mwanzo kabla ulimwengu huu haujawa ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo una kila kitu, una ma internet, una ma 4G, una ma satellite, una madude gani ambayo yanaona baadhi ya miongo ya mvua, yanaona baadhi ya miongo ya vitu vya aina mbalimbali, yanaona kwamba ikifika Machi fulani itaonyesha mvua eneo fulani, yani kuna vitu wanaona. Sawa, unaweza leo ukachukua simu, kwa mfano hii simu yangu ya smartphone, so umeiona hii smartphone ilivyo, unaweza ukampigia simu mtu kwa WhatsApp mkawa mnaonana, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Qatar, yuko Dubai, yuko sehemu mbalimbali, mnazungumza. Mimi naongea sana watu, mnaongea katika simu. Kwa hiyo hivyo ni elimu ambazo walikuwa wanatumia karne ya sasa, lakini zamani wa huwa ilmu alladhi mundhu ibtadaa alalami, lakini elimu ya ndoto ilitangulia mwanzo. Elimu ya ndoto ilikuja mwanzo kabla ya satellite, kabla ya mambo ya mitandao, kabla ya mambo ya 4G. Kwa hiyo mtu aliyekuwa amebeba uchambuzi wa kielimu za ndoto anajua zaidi kuliko hata satellite. Kwa hiyo Nabii Yusuf alikuwa akijua, aliwatafsiria akamwambia miaka 7 itakuja ya neema, miaka 7 itakuja ya njaa, na kweli ilikuja vile vile. Kwa hiyo tuangalie miaka 7 mtu anatabiri mbele, lakini ilikuja kwa sababu bushra fil hayati dunia, alipewa bishara katika dunia. Kwa hiyo na wewe katika familia, kwa mfano wewe ni mkubwa wao au ni dada yao au ni mdogo wao au ni wewe ni umezaliwa wa mwisho, lakini kuna vitu ambavyo wewe unaota au unaiotea familia yako ni vikubwa, lakini unawaambia wanakudharau, unawaambia jamani, mimi naota hivi, mbona mimi naota mambo ya kheri sana, mbona mimi naota hivi, lakini unaona ah bwana wewe, ah wewe si mdogo, ah wewe huna hivyo. Lakini inakuwa kwamba kweli Mwenyezi Mungu anakuotesha vile, na yale mambo wanatakiwa wasiyadharau, wayajue, wayatekeleze, kwa sababu huenda ikawa bishara na bishara ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo abtadaul alami imekuja katika ulimwengu, lam yazalu alayhi al-anbiyai warusuli salawatullahi alayhim, hata hao mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakipata ya akhadhuna, wanachukua vitu katika masala ya ndoto, wayuallamuna alayhi hata kana nabaatahum birruya wahyun min Allah. Wengi walikuwa wakiletewa wahai usiku hali ya kuwa wamelala kindoto, wanaletewa wanawachuoni na manabii wanaletewa usiku wamelala, halafu asubuhi subhanahu wa ta'ala azza wa jalla ilayhim fil manami, katika usingizi. Wama qala hadhihi alulumi at-ta'wili ashrafun min ilmi ar-ru'ya. Na huu elimu za ndoto za kutafsiri ndoto ni elimu bora, ala sharafin ashrafa min ilmi ru'ya, ina ubora kwa sababu yule anayeota ndoto hizi za mafanikio ni mbora vile vile. Sijui unaelewa vizuri? Yani wewe ambaye unaniangalia channel yetu ya Nuru Cinema, labda unaota mambo mazuri mazuri, wewe ni mbora, unafanana na wabora waliopita. Usijishushe hadhi yako, hata kama wewe ni mwanamke, hata kama wewe ni nani, hata kama ni mwanamke. Sasa mimi mwanamke, lakini naota nafanya mambo makubwa, nafanya mambo ya kheri. Ndiyo, hata kama wewe ni mwanamke Ni Mungu amekuteua, lahum bushra fil hayati dunya, amekupa ndoto hizo za mafanikio. Kwa hiyo hayo unaoyaota, unaowaotea, ikiwa ni wanaume, ikiwa wana cheo, basi utakuwa wewe una cheo ambacho Allah alishakupa. Lakini wewe mwanamme wa familia, wewe ni baba, lakini unaota na wewe ndoto hizi za kheri, unawaotea familia, basi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashrafun min ilmi ru'ya, amekuteua katika elimu hizo za ndoto. Waqad qala biibtal, lakini sasa je, unapoletewa ndoto hizo mafanikio, ibtaliha, utaweza kuzifanya namna gani? Utaweza kuzifanya nini? Uzipeleke wapi ndoto za mafanikio? Zifunguliwe wapi? Lazima hapa upate mfasiri, lazima upate muabir aliyekuwa ana elimu, ana ujuzi, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa elimu. Arruya, kawaida ya ndoto, leo tunaichambua ndoto njema. Qaumun malhudina yaquluna inna an-naim idha raa fi manamihi ma yaghlab alayhi min tabai'i al-arba'a. Yani mtu anayelala usiku au anayeota usiku, basi anakuwa ana ndoto za matabaka matabaka, anakuwa na ndoto ambazo zina tabaka. Leo kaota nyoka, leo kaota paka, leo kaota sijui ng'ombe, leo kaota mbuzi anafukuzwa na mdudu. Yani zile ni matabaka ya ndoto, kwa sababu yako katika matabaka manne. Kuna tabaka moja, tabaka baya kabisa la kuota ndoto, kuna tabaka zuri, kuna tabaka ambalo la huzuni, kuna tabaka la mafanikio. Mimi leo nakwenda katika tabaka hili la mafanikio ambalo unakwenda kuelezea biidhnillahi jalla waala. Fa idha ghalabat alayhi sauda, lakini mara nyingi sana mtu ikiwa haoti vyeusi, raa al ahadithi wal aswadi wal ahwali, lakini akawa anaota hadithi zilizokuwa bora ambazo zimemjia katika maisha au anazipa bishara, wal afraa, na zinampa furaha. Yani wewe leo unaota furaha, sitaki niingie kwa mtu ambaye anaota ndoto mbaya. Wal afraha, zinakufurahisha. Wa in ghalabat alayhi safra'u raa almusabighi wal hudhumati alayhi albalwa albaydh walmiyah. Unaona vitu vyeupe vyeupe, umelala katika usingizi wako, unaota upo mbinguni kabisa unaswali, unaota usingizini mwako umekaa juu ya hewa unafanya ibada, unaota usingizini mwako uko msikitini unafanya adhkari, unaota usingizini mwako upo unajenga msikiti na wewe uko pale unatoa sadaka, unaota usingizini mwako umepata mtoto, unaota usingizini mwako unaadhini, unaota usingizini mwako unasoma Qur'ani, unaota usingizini mwako upo katika sehemu ya mabosi, yani wewe ndo bosi, sawa eh? Unaota usingizini mwako labda upo katika maeneo mazuri mazuri yanapendeza, kuna bustani nzuri kashajara, tutakuja kuangalia ashajaratun wal ashjari wal baydh, miti mizuri, mabustani mazuri ambayo unayaota, lakini unaota upo katika wewe umekaa na manabii ashuhadai na mashahidi wa aina mbalimbali. Basi yote ni moja katika neema ambayo ya mafanikio biidhnillahi jalla waala. Lakini neema ile inatakiwa ifanywe nini? Inatakiwa iwekwe sawa, inatakiwa ufanyiwe visomo maalum au utengenezwe katika tiba maalum, ili mradi uendane na ile ndoto, kwa sababu ni ndoto katika ndoto za mafanikio. Wa hadha alladhi qaluhu min anwa'i ru'ya wa laysa ru'ya mu'tadharrun bihi fa inna an-na'imi qat'an minha. Na mara nyingi sana muotaji wa ndoto hizi anakuwa qat'an minha, hataki zikatike. Akiota anapenda usiku kucha aote ndoto hizi zinamjia, ndoto nzuri za mafanikio, subhanallah. Lakini je, unaota sasa? Je, mafanikio umeyapata hujayapata? Ndio nikasema insha Allah biidhnillahi jalla waala, nifate katika namba yangu ya WhatsApp, niambie Shekhe, mimi leo umenifunua na mimi ndo naota ndoto nyingi za mafanikio, ndoto zangu nyingi zinakuwa, lakini sijui nifanye nini, nifanye nini. Nitakwambia njia ya kufanya, au unaweza kufika ofisini kwetu. Tunapatikana Tanzania, Vikindu Magogo Matatu. Panda gari kama unatokea Buza, unatokea Kawe, unatokea Chamanzi, unatokea wapi, shuka Vikindu Magogo Matatu. Ukishuka Vikindu Magogo Matatu, ulidhia kwa Sheikh mjini, unakaa Kariakoo, unakaa wapi, huku ni mbali kwako, basi inshallah njoo Tandika Muembe Yanga. Ukifika pale Tandika Mwembe Yanga, utanipigia kwa namba yangu ya simu hii 0714 65 71 73. Namba yangu ya simu nataja tena 0714 65 71 73, ambayo hiyo inapita katika chaneli yetu ya Nuru Cinema hapo biidhnillahi jalla waala. Na ndoto hizi wallahi zina mafanikio. Ili kupata mafanikio nitafute Sheikh Salum Damba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.